Kutana mahala hapa siku ya leo katika siku ambayo tulikuwa tukiingojea takriban mwezi mzima na hatimaye leo tumeidiriki. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala sio utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna usemi usemao, ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau, mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya lile analolitaka. Mara nyingi utashi wetu sisi huwa hauwi, labda pale utakapowafikiana na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umepanga jambo kisha limekuwa, basi jambo lile limeafikiana na mipango ya nani? Na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulipopanga kuhudhuria katika dua ya leo, inamaanisha kwamba mipango yetu ilienda sawasawa na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunao wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Leo ndiyo siku ya dua yetu ya zinguo la mchele. Dua hii tumeiandaa takriban mwezi mzima. Tusikilizane vizuri, kama kuna watu wanaongea wasiongee, wanyamaze. Dua hii tumeiandaa takriban mwezi mzima, na maandalizi yake yalitanguliwa na watu kupima dhiraa 12. Na hizi dhiraa 12 zilikuwa zinapimwa kwa kamba maalumu iliyochanwa kutoka kwenye shuka maalum, ni kitambaa cheupe. Kabla ya kuchanwa zile kamba, kitambaa hiki kilitandikwa katika siku maalumu na saa maalumu. Tusikizane vizuri. Kabla ya hizo kamba hizo mlizopimwa kuchanwa, zile shuka zilitandikwa katika siku maalumu na saa maalumu, na juu yake walikaa watoto yatima alladhina lam yablughu al-ahlam, ambao hawajafikia baleghe. Na mtoto mdogo ambaye hajafikia baleghe akinyanyua mikono akakuombea dua wewe, basi dua hiyo moja kwa moja ni makbul, inakubalika moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya mtoto mdogo kujibiwa kwake ni rahisi kwa sababu hana madhambi, hajafanya makosa. Kwa hiyo mtu asije akadhani kamba zile ni kamba za kawaida, ni kamba ambazo zilikaliwa na watoto yatima, yani ni zile kamba zimechanwa kwenye shuka, shuka ambazo zilikaliwa na watoto yatima, kisha wakafanya dua. Na ni dua gani iliyofanyika? Kulisomwa juu yake Tayyib al-Asma, ni kitabu kizima kile. Kumesomwa juu yake Wasila Tushafi, pia ni kitabu kizima. Ni dua ambayo inaambatana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alikwisha sema, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Sasa Mwenyezi Mungu aliombwa na watoto yatima, tena wadogo ambao hawajafikia baleghe. Nini walichokiomba? Waliomba yoyote atakayefanyiwa zinguo linalotokana na kamba zilizochanwa kwenye shuka hii tuliyoikalia, basi zinguo lake likubalike. Hiki ndicho walichokiomba watoto yatima wakiwa juu ya shuka zile. Kwa hiyo sio kamba ya kawaida, ni kamba iliyochanwa kutoka kwenye shuka iliyofanyiwa visomo. Kwa hiyo maandalizi haya yalifanyika kabla ya leo, na ilikuwa mtu anapotaka kupimwa anakuja na nusu kilo ya mchele. Hii nusu kilo hugawanywa mara mbili. Sehemu ya kwanza ya hiyo nusu kilo ya mchele, wakati dua itakapokuwa inasomwa, tukifika kwenye kituo maalumu, utakuwa unapigwa nao huo mchele, na pale zitakapokuwa zinakufikia zile punje za mchele, elewa sio punje za kawaida zile, isipokuwa ni silaha, isipokuwa ni risasi inayokwenda kupambana na matatizo yaliyoko katika mwili wako, na ndiyo zinguo lenyewe la mchele hilo. Kwa hiyo nusu ya sehemu ya huo mchele utapigwa nao wewe, lakini ile nusu nyingine ile ni sadaka, na ni sadaka inayoambatana na dua yetu ya leo, kwa sababu Mtume kasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Na sisi leo tunaomba kutatuliwa shida zetu. Sadaka yetu sisi ni ile nusu nyingine ya mchele itakayokuja kuliwa na watoto yatima. Kwa kila mmoja hapo alipo amepimwa zile dhiraa 12. Sina shaka juu ya hilo. Ambaye hajapimwa labda amefika sasa hivi, lakini kila mmoja amepimwa, na hayo ndio yalikuwa ni maandalizi. Na tulitoa maelekezo tukasema kwamba siku ya leo kila mmoja aje na kamba. Manake baada ya mtu kupimwa alipewa maelekezo ailalie ile kamba, aiweke kwenye mto wake wa kulalia, kisha ailalie tokea siku alopimwa mpaka leo aje nayo hapa. Na wale ambao wamepimwa leo tutatoa maelekezo watafanya nini, kwa sababu wao hawajalalia. Manake kuna watu wengine wenyewe wameumbiwa kuchelewa tu, hata peponi watachelewa kuingia. Kuna wengine wamepimwa leo, tutawapa maelekezo. Lakini wale waliopima kabla ya leo walielekezwa wailalie ile kamba ya dhiraa 12. Na sababu ya kuwaambia walalie, kwa sababu inafanya operation kwenye mwili wako mara tu pale utakapokuwa umeilalia. Kwa nini inafanya operation? Kwanza imefanyiwa dua na watoto yatima. Mbali na kufanyiwa dua na watoto yatima, kamba ile imesomewa dua na ukaifukiza kwenye bukhuri maalum, kwenye uvumba maalum. Kwa hiyo ni kamba iliyofanyiwa dua, kwa hiyo lazima utakapoilalia wewe itafanya operation. Na suala la kulalia kitu kilichofanyiwa dua au kilichoandikwa dua sio suala geni hili. Mtume aliwahi kuandika barua akampa sahaba wake Abu Dujana, na ile barua akaenda kuilalia ikafanya operation. Kwa hiyo sio suala geni, lipo katika sheria. Kwa hiyo mlizilalia hizo dhiraa 12 na leo mumekuja nazo hapa. Sasa nini kinachofanyika siku ya leo? Siku ya leo dua itakapoanza kusomwa, na sio sasa. Hapa kwanza tunapeana semina. Dua itakapoanza utaikunja ile kamba yako ile, kama vile unavyokunja lile tonge la ugali. Kisha kamba ile utaikalia sawa sawa na makalio yako, utaikalia. Kisha mimi nitakunuiza, ewe Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii, Na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa dua hii ya zinguo la mchele, dua ya Saiful Qati'i, ikauzingue mwili wangu, ikaizingue milango yangu ya afya, ikazinguliwe milango yangu ya biashara, ikazinguliwe milango yangu ya mahusiano na ndoa yangu na kazi zangu, ikazinguliwe nyota yangu na mvuto wangu. Utatamkishwa maneno haya siku ya leo kabla ya dua kufanya nini? Kabla ya dua kuanza. Kisha baada ya hapo itaanza dua, na dua yenyewe ni milango saba. Dua yenyewe ni milango saba. Kila tutakapokuwa tunamaliza ule mlango mmoja, wewe utapewa fursa ya kunuia. Wakati wewe unanuia, utakuwa unapigwa na ule mchele. Vijana watakuwa wanakupigeni na ule mchele. Zoezi hilo likimalizika, tutasoma dua mlango wa pili. Tukifika mwisho huo mlango wa pili, utapewa fursa tena ya kunuia. Wakati unanuia, utakuwa unapigwa na ule mchele. Tutakwenda hivyo mpaka tutakapofika mwisho katika milango yetu saba, na dua yetu itakuwa imemalizika. Itakapomalizika dua, wewe una fursa sasa ya kumwambia mwenzako akupime zile dhiraa 12. Na hapo ndipo unapokwenda kushuhudia maajabu. Dhiraa zilikuwa ni 12, lakini huenda ukakuta zimebakia dhiraa 11. Na kama mtu kashiriki vizuri zitabakia dhiraa 10. Umeshiriki vizuri zaidi zitabakia dhiraa 9. Na wale walionyenyekea zaidi katika dua huenda wakakuta ni dhiraa 8. Ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukubalia zinguo lako, ishara ya kwamba wewe umezinguliwa sasa. Sasa baada ya kuwa umeona ishara hizo, kuna hatua nyingine mpya inayoanza hapo, kwa sababu dua itakuwa imemaliza kazi yake. Yaani kazi ya dua ni pale ulipopimwa, kitambaa kikasomewa dua, ukalalia, na leo dua ikasomwa milango saba. Baada ya hii milango saba kumalizika, dua imemaliza kazi yake. Kwa hiyo lazima kuna hatua mpya inayofuatia. Na nilikuambieni siku za nyuma, kwenye tiba dua ina nafasi yake, lakini pia dawa zina nini? Zina nafasi yake. Na nikakupeni mfano ndani ya Qur'ani ya kwamba Nabiyullahi Yunusu alipowalingania watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasimshirikishe na chochote, wale mabwana walipogoma, Nabii Yunus aliamua kuhama mji ule. Anahama kwa madai kwamba likishuka balaa na halitochagua lile balaa na mimi litanikumba, bora mimi nikimbie, likishuka balaa liwashukie hawa peke yao, kwa sababu idha nazala albala'u la yatruku barran wala fajira, balaa linaposhuka halimuachi muovu wala mwema, linawakumba wote tu. Sasa Nabiiullah Yunus wakati anatoroka, manake alitoroka kwa kutumia usafiri wa jahazi, safari ya majini, katikati ya bahari lile jahazi likaanza kupigwa dharuba, linaelekea kuzama. Wale watu waliokuwemo ndani ya jahazi wakasema, bila shaka balaa hili linatukuta kwa sababu kuna mtu humu amemkimbia bwana wake. Ilipopigwa kura ikamwangukia Yunus, ikaonekana huyu anakimbia kazi ya Mungu, na huyu imekuwa ndio sababu ya sisi kutaka kuangamizwa. Walichokifanya Ni kumchukua na kumtosa kwenye maji. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alitaka kumpa mtihani kidogo tu ili arejee, hakutaka Nabiyullahi Yunus aangamie. Alimleta chewa, samaki huyu. Wakati anatupwa, anatoka kwenye jahazi anaingia kwenye kinywa cha samaki. Akakaa katika tumbo la samaki. Na yule samaki alikwenda mpaka chini ya bahari, lindi la bahari kule. Nabii Yunus akawa kwenye viza vitatu. Akawa katika kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki na kiza cha usiku. Akiwa humo akaona hakuna kitakachomuokoa isipokuwa silaha ya dua. Akakumbuka kwamba silaha yake kubwa akiwa mle ni nini? Ni dua. Kama ambavyo sisi tunaona hakuna silaha itakayokutuokoa kutokana na matatizo tulionayo isipokuwa nini? Isipokuwa dua. Mtu anayedharau dua hana maana huyo. Nabiiullah Yunus akiwa kwenye tumbo la samaki anakumbuka hakuna kitakachonisaidia mimi isipokuwa dua. Pale pale anaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutamka maneno mazito, anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Basi sauti hii waliisikia malaika wote, ikawa wanatafuta sauti hii inatoka wapi? Tulizoea kuisikia sauti hii katika mji fulani, mbona leo yatokea baharini? Kwani kule baharini kuna mji? Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, huyo ni mja wangu Yunusu, ametambua kosa lake, amerejea kwangu na mimi nimempokea. Yule samaki anapewa ilham, anaogelea, anakwenda mpaka ufukweni, anamtema Nabii Yunus pale ufukweni pale. Baada ya Nabiiullah Yunus kutemwa ufukweni, alitoka akiwa mgonjwa, alitoka afya yake imedhoofika. Hakuendelea tena kuomba dua pale, kwa sababu dua imemaliza nini? Imemaliza kazi yake. Kila kitu kina nafasi yake. Dua haikuendelea pale. Kilichofuatia pale ni Mwenyezi Mungu kumuoteshea mti unaoitwa yaktin. Wataalamu wanasema ni mti ambao una asili ya kutambaa kama vile maboga, majani ya maboga vile. Allah akamuoteshea mti wa yaktin. Kisha Nabiullah Yunus akapewa maelekezo ya kutumia dawa ile, kuonyesha kwamba dawa nazo katika kutatua changamoto zina nafasi yake. Na ndio maana hii leo tumeiandaa dua ya zinguo. Kwa kuwa dua ya zinguo ina nafasi yake, pia tukaandaa dawa kwa sababu dawa nazo zina nafasi yake. Sasa miongoni mwa mambo yanayonisikitisha sana mimi ni sisi kuchukua taklifa kubwa kuandaa vitu vya maana ili viwasaidie watu ambao tunadhani na wao ni wa maana, lakini kuna baadhi ya watu hudogesha mambo haya na kuona kuwa hayana maana. Na hapo ndipo tunapofeli, na hapo ndipo wakati mwingine hatufanikiwi. Huwezi kufanikiwa mpaka ufuate utaratibu. Kaifa tatlubu najata walam tasluku masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Hivi unatakaje wewe mafanikio na hali ya kuwa haupiti kwenye zile njia zitakazokufanya wewe ufanikiwe? Hakika jahazi halina kawaida ya kupita nchi kavu. Ili ufanikiwe kuna njia zake lazima upite, na njia zenyewe uhudhurie kwenye dua kama hivi. Lakini kama dua ina mnasaba na dawa, chukua dawa, kwa sababu Mtume anasema tadawawu ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Mahala hapa Mtume hakusema Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dua. Mahala hapa Mtume hakusema hivyo. Mahala hapa Mtume alikuwa anamaanisha dua ina nafasi yake na dawa ina nafasi yake.
Ndio maana utaona dua yenyewe ni dua ya zinguo la mchele, lakini dawa yenyewe ni Zinguo Oil au Zinguo Natural Power. Utaona ni vitu viwili vinavyonasibiana, na sisi hatukutaka kukutwezeni nyinyi tukasema lazima utoe 50,000. Hatukutaka kufanya hivyo. Viwango vyetu sisi ni uhakika kwamba kila mmoja atamudu, atafanya ili afanikiwe. Akifanikiwa kingi atakikumbuka kituo hiki. Sasa ni yeye na roho yake, akitaka kuja kutoa zawadi anakaribishwa. Kama roho yake ni mbaya, akienda aende moja kwa moja. Lakini sisi tunamwambia alipie Zinguo Oil, Zinguo Natural, Zinguo Natural Power kwa sadaka shilingi 10,000 tu, unapata pisi zote mbili. Ndugu zangu, ninaposema kwamba dawa hizi zina mnasaba na dua, kwa sababu baada ya dua kumalizika, utakaporudi nyumbani kwako, umefika ule wakati wa kulala, andaa maji kwenye chombo yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Kila mmoja anajua kiwango cha maji anayokogaga yeye, anajua. Ukishayaandaa yale maji usiku wakati wa kulala, ichukue hiyo kamba ya dhiraa 12, ambapo sasa yawezekana imebaki dhiraa 11 au imebaki dhiraa 10 au 9 au 8. Tunaita dhiraa 12 kwa sababu ndio asili ya kamba. Lakini kwa sasa baada ya dua yawezekana ikawa sio 12 tena, ikawa ni 11 au 10 au 8 au kushuka zaidi. Sasa umekwishaweka maji yako kwenye chombo yanayotosha kuoga mwili mzima, itumbukize hiyo kamba kwenye yale maji, izamishe mpaka chini. Kisha chukua mafuta yako ya zinguo. Sasa kama hauna mafuta sijui utafanya nini hapo. Chukua mafuta yako ya zinguo yatikise, kwa sababu unapoitikisa ile dawa ndio unaitia hasira kidogo kwa ajili ya kwenda kuzingua na kushambulia. Itikise. Ukishaitikisa, mimina kifuniko kimoja tu cha chupa hiyo hiyo ya zinguo, kisha weka kwenye hayo maji. Then hayo maji yaache dakika 15 kabla ya kuyaoga. Zikimalizika zile dakika 15 ndio unakoga mwili wako mzima sasa. Ukishamaliza kuoga, ukikauka, unajipaka yale mafuta. Ukishamaliza kujipaka yale mafuta ndio unakwenda zako kulala. Yale maji uliokoga mchanganyiko na yale mafuta, na hayo mafuta uliojipaka usiku mzima yatafanya operation katika mwili wako kwa ajili ya kuuzingua mwili wako. Na huenda kuna baadhi ya watu watashuhudia ndoto ambazo hawajawahi kuzishuhudia. Huenda baadhi ya watu wataona mambo ambayo hawajawahi kuyaona, lakini mambo hayo wanayoyaona ni operation ya mafuta ya Zinguo Oili pamoja na ile kamba ya dhiraa 12 vinafanya kazi. Sasa wewe mwenzangu na mimi, Allah amekujalia uwezo wa shilingi 10,000 lakini hutaki kuchukua dawa. Usiku wa leo utakwenda kufanya nini? Na ndio maana ninasema yoyote ambaye hajachukua dawa anyanyuke, aende dukani na shilingi 10,000 akalipe, atapatiwa Zinguo Oili na atapatiwa Zinguo Natural Power. Umemaliza siku ya kwanza, umelala. Asubuhi kumekucha, utaoga kawaida, unakwenda kwenye shughuli zako kawaida. Siku ya pili hiyo usiku, andaa tena maji kwenye chombo cha kuogea, na ile kamba usiku wa jana ulitakiwa uiache humo humo, unatakiwa uiache mle mle, usiitoe. Unachokifanya wewe siku ya pili ni kuongeza maji tu kwenye kile chombo. Kisha baada ya hapo itikise tena ile Zinguo Oili, mimina kifuniko kimoja, weka humo. Ile kamba pamoja na yale maji na mafuta yaache dakika 15.
Baada ya dakika 15 oga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga, kaa mpaka ukauke. Ukishakauka jipake mafuta yako vizuri, kisha lala, ili dawa ianze kufanya kazi ya operation. Dua ilimaliza kazi yake, sasa ni nafasi ya dawa. Sasa utafanya hivyo na siku ya tatu, utafanya hivyo na siku ya nne, utafanya hivyo na siku ya tano, unakwenda mpaka siku 7. Ukimaliza zile siku 7, kinachofuatia ile kamba ianike juani. Ikishakauka ile kamba ichome moto, lakini unaichoma kwa kutumia njiti ya kiberiti, usichome kwa kutumia mkaa. Lakini wakati unaichoma ile kamba, lile jivu hakikisha unalitunza, lile jivu lisipotee. Lile jivu ni dawa pia. Kwa nini tunasema ni dawa? Kwa sababu ile kamba imechanwa kutoka kwenye shuka, na hii shuka ilikaliwa na watoto yatima. Watoto yatima wakasoma dua ya Tayyib al-Asma na Wasilatu Shafi, wakakuombea wewe unayekuja kufanya zinguo leo. Mwenyezi Mungu alipokee zinguo lako, alikubali zinguo lako. Lakini baada ya kuwa kile kitambaa kimesomewa dua, ile kamba pia ilisomewa dua, na wewe uliifukiza hapa. Kwa hiyo jivu lake pia ni dawa moja kubwa sana. Na pale utakapokuwa unaichoma ile kamba, utakuwa unanuia kuangamiza uadui ulioko kwenye mwili wako. Kwa lile jivu lisipotee. Baada ya siku 7 choma ile kamba, lile jivu litunze. Usiku wake choma hii karatasi tutakayokugawia leo, ambayo ni talasimu maalumu, na jana tumeigawa hii. Wewe uliyepata jana leo usije kuchukua, atachukua yule mtu ambaye jana hakupewa. Karatasi ambayo hii leo utaiweka kichwani na utaiweka tumboni. Na jana nilieleza kwa nini karatasi inawekwa kichwani au inawekwa tumboni. Hii karatasi pia utaichoma, lile jivu lake utachanganya na lile jivu la kamba ya dhiraa 12. Sasa usiku wa 8, nyakati za usiku, weka maji ya vuguvugu yanayotosha kuoga mwili mzima. Chukua na jivu lako kidogo, weka mle, halafu unakoga sasa mwili mzima. Hakikisha majivu haya yanatimia pia siku 7. Huwa ninakutana mimi na changamoto ofisini kwangu, unamwambia dawa hii mtu nenda kaoge siku 7, anakwambia siku ya 5 au ya 4, anakwambia shekhe, ile dawa imeisha. Nilikwambia siku ngapi? Siku 7. Sasa unaambiwa siku 7, ina maana ile dawa uitumie kwa muda wa siku ngapi? Ndivyo ilivyo kwenye jivu. Jivu hili jua kwamba unalitumia siku ngapi? Kwa hiyo 7 za mwanzo na 7 za pili unakuwa umetumia siku ngapi? Siku 14. Ni muhimu sana kufanya hivyo. Ukifuata utaratibu lazima ufanikiwe. Sasa ni kunasihini wale ambao nyinyi mmekaa ni mabakhili kutumia dawa, nendeni mkatumie dawa. Zinguo tumeliandaa muda mrefu, mwezi ni siku nyingi, usije ukatoka patupu wewe. Nyanyuka, nenda dukani na shilingi 10,000 yako, chukua dawa yako ya zinguo, mafuta yako ya zinguo, ukae kwenye dua ukiwa na dawa yako hapa, nafsi ikiwa imekutulia. Lakini kama utakuwa unapewa utaratibu halafu wewe una udharau huo utaratibu, wewe una hasara kubwa sana. Maana mara nyingi mimi wanakuuliza hiyo 10,000 unakwenda kuifanyia nini? Kama wewe ni mwanamume, hata mwanamke huwezi kumuonga ile shilingi 10,000. Na kama wewe ni mwanamke, ile shilingi 10,000 labda utanunua ugoro, ili ugoro ule ukutie kansa wewe, ukutie maradhi. Sasa itumie shilingi 10,000 kwenye jambo la maana linalokwenda kutengeneza afya yako, linalokwenda kukutengenezea uchumi biidhnillahi alkarim, linalokwenda kutengeneza biashara yako, jambo ambalo litakwenda kutengeneza mahusiano yako, jambo ambalo linakwenda kutia nuru mwili wako na kurejesha mvuto.
na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Nyanyuka, nenda dukani kachukue Zinguo Oil, ndio uje ukae hapa sasa kwa kutulizana. Lakini bila hivyo juhudi yako yote uliyoifanya itakuwa ni habaam manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo. Lakini mara zote ndugu zangu, mimi nimekuwa nikikuelezeni siku za Jumapili kama hizi sio siku za kuja hivi hivi. Huwa tunatangaza zawadi mara ngapi? Mara mbili. Na siku hizi mimi nimegundua ile ya pili zawadi huwa naifanya kwa uchache sana, kwa wale ambao huthamini mambo. Na mara zote msemo wetu sisi, ukithamini jambo, jambo litakuthamini. Sasa huwa tunaandaa zawadi mara mbili. Ipo zawadi ambayo hutangazwa redioni, ambapo kuanzia Ijumaa inachukuliwa ile, kuanzia Jumamosi inachukuliwa, na leo Jumapili ndio siku ya mwisho, na ndiyo zawadi ambayo ni munasaba na dua yetu ya Zinguo la Mchele, ndio inanasibiana. Lakini pia siku hiyo hiyo huwa tunatoa zawadi nyingine ambayo tunaona hii iliyotangazwa ikiungana na hii, mambo huzidi kuwa mazuri zaidi. Lakini hii ni kwa wale ambao wanajua umuhimu wake na wamekwishafanya hivyo na wamefanikiwa sana. Wewe ambaye hujafanikiwa utaona kama vile unaibiwa, wewe ambaye hujafanya. Lakini wale waliofanya wakafanikiwa wanajua umuhimu wake. Sasa kabla sijatangaza hizi zawadi za leo, dua yetu tumesema ina milango mingapi? Na hii milango saba haikufanywa saba ila kwa sababu ya sura ngapi? Saba. Na hizi sura saba ndizo ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea ubora wake, na wanawazuoni wakaziita kuwa ni saba munjiati. Ni sura saba ambazo akizisoma mtu au kusomewa, hata kama alikuwa ana matatizo makubwa, ukubwa wake ni kama vile mlima wa Kilimanjaro, Mwenyezi Mungu anamvua yale matatizo. Sura hizi saba ukisoma au kusomewa, lakini wewe ukawa unanuia, mimi nina matatizo haya, ninakuomba Mwenyezi Mungu uniondolee kwa baraka ya hizi sura saba, matatizo hata kama ni makubwa kama vile mlima wa Kilimanjaro, Mwenyezi Mungu anakuondolea matatizo hayo. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asiondoshe matatizo hayo? Na ili hali yeye mwenyewe amesema ndani ya Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa ajili ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ina uwezo wa kupasua pasua milima. Qur'ani ina uwezo wa kuikatakata ardhi. Mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipoyasoma maneno haya ya Mwenyezi Mungu alisema, kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was-sama, hivi matatizo yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi, ardhi ingekatwa katwa vipande. Sasa ugonjwa unaweza ukastahamili ikiwa utapambanishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Uchawi unaweza ukastahamili ikiwa utapambanishwa na maneno ya Allah. Shaitani anaweza akatahammal, nuksi, vifungo vinaweza vikatahammal ikiwa vitapambanishwa na maneno ya Allah. Haiwezekani hata mara moja. Sasa sikwambii hizi sura saba ambazo zinatumika kwenye dua yetu ya leo, sura ambazo Mtume kila sura moja ameeleza uwezo wake na ubora wake, na wanawazuoni wakaita zile sura ni katika sab'atu munjiati, ni katika sura saba ambazo mtu akisomewa au yeye mwenyewe akasoma kwa manuizi, Allah amuondeshee mazito alionayo, Allah anamuondoshea yale mazito. Sasa hizi sura tumeziandaa na zikafanywa kuwa ni kombe maalum, kombe ambalo tunalitoa leo kwa sadaka nitakayoitaja hapa, na kombe zenyewe ni chache kama mnavyoziona, na nyinyi ni wengi, haziwezi kukutosheni nyote. Sura ya kwanza ambayo imeingia kwenye kombe ni Suratil Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Ni sura ambayo inasomwa mara ngapi kwa siku? Katika nini? Katika swala. Unafanya mchezo? Ikiwa swala ndiyo nguzo ya dini, lakini unaambiwa usome surati al-Fatiha, na usiposoma surati al-Fatiha swala yako haipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdhalul Qur'ani alhamdulillahi rabbil alamin, Qur'ani iliyo bora zaidi, maana ukisikia zaidi ni kuliko nyingine, ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sura hii sio ya kufanyiwa mchezo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anahadithia, anasema laqad marra biya fi Makkah al-Mukarrama saqimtu fihi, mimi niliwahi kupitiwa na wakati fulani nikiwa katika mji wa Maka. Katika wakati ule mimi niliugua. Nilipougua falam ajidi tabiban wala dawa, nikatafuta daktari wa kunitibu na dawa sikupata. Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, mimi mwenyewe nikawa ninajitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alikuwa anajitibu vipi? Anasema kuntu akhudhu shurbatan min ma'i, nilikuwa ninachukua gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, then maji yale nikawa ninayasomea ile surati al-Fatiha mara nyingi kwa kurudia rudia. Wa baada qiraa ashrab, na baada ya kusoma nikawa nakunywa yale maji. Mwanawachuoni huyu anasema fawajadtu bur'atamma, nikapata ponyo lililotimia kwa kupitia sura nini? Surati al-Fatiha. Na sio yeye tu, anasema wa kuntu asifu liman yashtaki alaman, nikawa ninamuelekeza kila anayeshtakia matatizo, kila anayeshtakia maumivu, akinijia namwambia chukua maji yasomee surati al-Fatiha, na wengi wakawa wanapona. Sasa surati al-Fatiha tumeiandika, tumeweka kwenye hili kombe ambalo nitalitoa hapa. Ni vitu vya ziada, na ndio maana nilisema ukija, kama kuna dawa imetangazwa, chukua ile dawa, lakini uwe na kitu cha ziada. Na mimi huwa naandaa vitu vinavyonasibiana na tukio tulilolifanya ili tuzidishe uzuri, ili kuzidisha mafanikio. Na ndio maana hili kombe linatokana na hizi hizi sura saba ambazo ziko kwenye dua yetu ya zinguo la mchele. Kwa hiyo hiyo ni sura ya kwanza imeandikwa ikaingia kwenye kombe hilo. Lakini sura ya pili ni sura inayoitwa Suratu Sajida. Sura hii Mtume ameeleza ubora wake, na hii ni hadithi inayotokana na Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil fajri yaumi aljumaa alif lam mim tanzilu surati Sajda. Mtume katika alfajiri ya siku ya Ijumaa Kwenye swala alikuwa akisoma surati Sajda. Hakuiacha sura hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho hakikuachwa na Mtume bila shaka kina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto zinazokukabili wewe za kiafya na za kimaisha kwa ujumla. Hiyo ni sura ya pili imeandikwa, imeingia kwenye kombe letu la leo. Lakini sura ya tatu ni sura inayoitwa Suratul Mulki, sura ya ufalme. Hii inaelezea ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Jabiri sahaba wa Mtume anahadithia, anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqraa suratil Mulk tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume alikuwa halali mpaka isome sura hii. Na usiku ndio usiku jamanini, michezo ya wachawi hufanyika usiku. Usiku kuna shari zinazoshuka na kuna shari zinazopanda na kuna shari zinazotendeka ardhini. Sasa Mtume akaona sura itakayomkinga na shari hizo ni Suratul Mulk, na yenyewe imeandikwa na imewekwa kwenye hili kombe tutakalolitoa hapa punde. Ni kombe la maana kweli kweli. Lakini sura ya nne ni Surati Dukhani. Mtume anasema, anahadithia Abu Huraira anasema, man qaraa Hamim, yoyote atakayesoma hii Hamimu hii fi lailihi, usiku wake, asbaha yastaghfiru lahu 70,000 malak, atapambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa anaombewa msamaha na malaika 70,000.